Kwa nini mwanaume aliumbwa kwanza? Ni kwa sababu mwanaume ndiye mwanzilishi au msingi. Mwanaume ni msingi, ni mwanzilishi, ndio maana aliumbwa mwanzo. Kwa hiyo tunategemea mambo mengi sana katika taifa, katika familia, katika kanisa yaanzishwe na mwanaume. Tunamuona mwanaume kama kiongozi. Anapokuja kwa mke wake ameitwa kichwa, si ndio? Lakini anaposimama kwenye familia ndio kiongozi wa familia. Kwa hiyo kuna design Mungu ameiumba ndani ya mwanamume akimuumba kama kiongozi. Nazungumza kwa habari ya kuwa kiongozi unayeanzisha mambo, kiongozi ambaye unatuonyesha mfano bora. Mwanaume kama kiongozi tunamtegemea anapojifahamu kama kiongozi, tuone familia ikiongozwa vizuri, tuone kanisa wanaume wakiwa mstari wa mbele, tuone kwenye taifa, japokuwa Mungu ametupa nafasi ya kuongozwa na mwanamke mama yetu mzuri, tunashukuru sana, lakini nafasi yetu sisi kama wanaume ibaki pale pale kama ya maongozi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mwanaume, unapoelewa kwamba wewe ni msingi, unapoelewa kwamba wewe ni kiongozi, unapojua nafasi hizi na ukaziishi vizuri na ukajua nini Mungu anakutegemea katika maeneo mbalimbali ya maisha, nataka nikwambie matokeo yako yatakuwa makubwa sana katika jamii, katika kanisa na familia na kizazi chako.